Yerusalemu. Leo nataka niongelelee sehemu yake ya pili, kwa hivyo si tofauti na si mbali na mahali ambapo tulipoachia Jumapili. Tulikuwa tunasema kwamba kujenga hekalu ama kujengwa kwa hekalu na ukuta wa Yerusalemu, na tukamwona kwamba mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa akiitwa Ezra, ambaye pia alikuwa kuhani na alikuwa mwandishi. Bible inamuita kuhani na alikuwa mwandishi, na pamoja na hayo alikuwa ni mwanasheria. Kwa hivyo alikuwa kuhani, alikuwa mwandishi, na pia Ezra alikuwa ni mwanasheria na pia alikuwa anafundisha. Na tukaona Ezra wakasema watajenga ukuta ama hekalu la Yerusalemu ambalo lilikuwa limebomolewa na watu walikuwa wamechukuliwa mateka katika nchi ya Babiloni. Na Bible inasema kwamba kwa kinywa cha Yeremia alikuwa ametabiri kwamba Yerusalemu takapokuwa umetimizwa miaka 70 mtarejelea tena ili tena kujenga kuta na malango za Yerusalemu. Na tunamuona tukasema kwamba katika siku za mfalme Koreshi, baada ya uhamisho wa Babiloni, mfalme Koreshi katika mwaka wake wa kwanza, Ezra na wengine wakainuka na wakasema twahitaji kujenga tena kuta za Yerusalemu. Naye mfalme Koreshi alikuwa amewatia moyo akasema, tokeni kutoka Juda na katika Benjamin ili kwamba mje na ili kwamba tukajenge tena kuta za Yerusalemu. Bible inasema Bwana, watu ambao Mungu alikuwa ameamsha roho zao, hao ndio waliojenga kuta za Yerusalemu ama wakajenga hekalu. Na kwa sababu hiyo tukasema kwamba Bwana hutumia watu ambao ameamsha roho zao, watu ambao Mungu ameamsha moyo, watu ambao Mungu ameamsha mioyo, hao ndio waliotumika kujenga hekalu la Mungu mara hii ya pili. Na tukaona kwamba walipokuwa wakijenga ile hekalu hakukukosa kuwa na changamoto, lakini walipea kipaumbele ndoto zao na maono yao ya kwamba lazima wangejenga kuta za Yerusalemu na wajenge tena hekalu la Mungu. Na tukaona walipokuwa wakijenga hakukukosa kuwa na upinzani. Watu wa mji wakainuka, wakawatengenezea washauri ambao walitaka kuwavunja moyo ili ya kwamba wasijenge kuta za Yerusalemu. Hivyo tukaona ya kwamba wakati watu wanapofanya mambo na kumtumikia Mungu, basi changamoto na pinzani ndogo ndogo haiwezi kakosa. Lakini pamoja na changamoto, Bible inasema kulikuweko na watu waliowatia moyo, naye tukamwona mtu ambaye alikuwa akiitwa Nabii Hagai na Zakaria walioishi nyakati zile. Nabii Hagai na Zekaria wakawatia watu moyo. Huyu Hagai na Zekaria mwana wa Ido wakatoa unabii, wakasema hata kama haya na yale yametokea, basi lazima tungeweza kujenga kuta za Yerusalemu. Hapo ndipo tulipoachia wiki iliyopita. Leo tunajenga tu kutoka pale sehemu yake ya pili, kujenga hekalu sehemu yake ya pili. Na hapa tunaona kusudi la kitabu cha Ezra ilikuwa ni kuonyesha uaminifu wa Mungu katika kutimiza ahadi zake, jinsi Mungu anavyoweza onyesha uaminifu wake na pia katika kuzitimiza ahadi zake. Bible inasema ya kwamba huyu Nehemia ama huyu Ezra, ama lengo la kitabu cha Ezra ilikuwa ni kuonyesha uaminifu wa Mungu wakati ambapo watu hawa walipokuwa wako tayari ili kufanya huduma hii na kujenga ukuta wa Yerusalemu. Walionyesha uaminifu wa Mungu, ama kinaonyesha uaminifu wa Mungu na ahadi zake na kutimiza ahadi. So kuna mambo kama matatu yanayojitokeza pale. Jambo la kwanza ni kuonyesha uaminifu. Ili watu hawa waweze kulijenga hekalu, lazima basi uaminifu wa Mungu ungeonekana. Nalo jambo la pili linaloonekana pale ni kuzitimiza ahadi za Mungu. Kwa hivyo lazima wangetimiza ahadi za Mungu ili kwamba waweze kuonyesha kwamba wanaweza kutengeneza ile hekalu tena. Na jambo lingine la pili ni kwamba ni kuonyesha urejesho wa kiroho. Inazungumzia pia urejesho, the revival katika maisha ya watakatifu. Leo nataka tuingie kwenye kitabu cha Nehemia.
Ambaye pia Nehemia aliishi katika nyakati zile, wakati ambapo ukuta huu wa Yerusalemu na kujenga hekalu ilipokuwa ikijengwa. Na pia hapo tutamuona mtu ambaye anaitwa Nehemia. Naomba tusome katika Nehemia sura yake ya kwanza. Nehemia sura ya kwanza na mstari wake wa kwanza hadi 5 inasema, habari za Nehemia mwana wa Hakalia katika mwezi wa Kisleu mwaka wa 20, nalipokuwa Shushani ngomeni, Hanani mmoja wa ndugu zangu akanijia, yeye na watu wengine waliotoka Yuda, nami nikauliza habari za Wayahudi waliopona na hawa watu uhamisho waliosalia na habari za Yerusalemu. Wakaniambia watu uhamisho waliosalia huko katika wilaya ile wamo katika hali ya dhiki nyingi na mashtumu, tena ukuta wa Yerusalemu umebomolewa na malango yake yameteketezwa kwa moto. Hata ikawa niliposikia hayo maneno, niliketi nikalia, nikaomboleza siku kadha wa kadha. Kisha nikafunga nikaomba mbele za Mungu wa mbinguni, nikasema, nakusihi ee Bwana. Nikasema, nakusihi ee Bwana Mungu wa mbinguni, Mungu mkuu mwenye kuogofya, mwenye kutimiza agano lake na rehema zake kwa hao wampendao na kuzishika amri zake. Tega sikio lako, macho yako yafumbuke, upate kuyasikia maombi ya mtumishi wako ninayoomba mbele zako wakati huu mchana na usiku, kwa ajili ya wana wa Israeli watumishi wako, hapo ninapoziungama dhambi za wana wa Israeli tulizozifanya juu yako. Naamu, mimi na nyumba ya baba yako tumefanya dhambi, tumetenda maovu mengi juu yako, wala hatukuzishika amri wala sheria wala hukumu ulizomwamuru Musa mtumishi wako. Na kuomba likumbuke neno hili ulilomwamuru Musa mtumishi wako ukisema, mkikosa nitawatawanya kati ya mataifa. Naweza tukufika pale, lakini tunapomwangazia huyu mtu ambaye anaitwa Nehemia, kabla sijaingia kwenye andiko lenyewe, huyu Nehemia Biblia inamtaja kwamba alikuwa ni Myahudi aliyeishi huko Shushani ngomeni ama Uajemi. Alikuwa mtumishi aliyeaminika ama aliyeaminiwa na mfalme katika siku za mfalme Koreshi na hata katika siku za mfalme Dario. Tulipokuwa tunaona kujenga ukuta wa Yerusalemu, tunaona kwamba hekalu ilijengwa wakati wa mfalme alikuwa akiitwa Koreshi. Na ijapo katika utawala wa mfalme Koreshi watu hawa hawakumaliza kujenga hekalu na kuta na malango ya Yerusalemu, ni kwa sababu upinzani ulitokea katikati walipokuwa wakijenga hekalu kwa mara ya kwanza katika siku za mfalme Koreshi. Na Bible inasema hata awamu ya kwanza ya mfalme Koreshi ilipoondoka, akaja mfalme anaitwa Dario, wakaandika nyaraka na barua nyingine, wakaanza kujenga tena ukuta wa Yerusalemu katika siku za mfalme Dario. Maana katika siku za Koreshi upinzani ulitokea, na upinzani ulipotokea, basi hawa watu walishindwa kuendelea na kazi. Na wakati huo wote wa mfalme Koreshi na wakati wa mfalme Dario, Nehemia pia alikuweko, na Nehemia alikuwa ni mojawapo wa viongozi wakati huu, na aliaminika na mfalme Koreshi, na hata pia katika siku za mfalme Dario. Huyu Nehemia ambaye pia alikuwa ni Myahudi aliheshimiwa na aliaminiwa katika kazi ya Mungu na hawa wafalme wawili. Alikuwa kiongozi mwenye shauku, na kazi yake kubwa sana huyu Nehemia alikuwa ni mrekebishaji na mtumishi wa Mungu. Alikuja kuyarekebisha makosa yaliyokuwa yamefanyika na yaliyokuwa yametendeka, akaaminiwa na Koreshi na akaaminiwa na mfalme Dario. So alikuja kama mtu ambaye alikuja kufanya marekebisho ama pia kufanya matengenezo. Na kama ilivyo jina lake Nehemia, Nehemia jina lake linamaanisha mfariji. Alikuja kufariji. Pale tumemwona Hagai na Zakaria, watu ambao walitoa unabii kwa watu wa Juda na watu wa Benjamin ya kwamba tunaweza tena tukajenga kuta za Yerusalemu na tunaweza tukalijenga tena hekalu. Walionekana dhaifu na wachache, maana walikuwa ni mabaki ya watu waliokuwa wamebaki baada ya kutekwa nyara ama baada ya wao kutekwa nyara katika nchi ya Babiloni. So mabaki hao walipobaki walionekana wachache, lakini bado wakasema tunaweza tukatengeneza na tunaweza tukaendelea. Tumeona Hagai na Zakaria wakawatia watu moyo. Naye Nehemia ambaye aliaminiwa sasa kwa awamu ya pili, alikuwa mojawapo wazee wa Kiyahudi, lakini pia alikuwa ni mshauri. Alikuja kufanya matengenezo na mahali palikuwa pameharibika, alikuja kuonyesha kwamba wanaweza wakatengeneza. Na kama jina lake lilivyo kwamba yeye alikuwa ni mfariji, alileta faraja katika ile kazi. Sifa ya pili ya Nehemia, alisimamia ujenzi wa Yerusalemu. Sasa Bwana Yesu asifiwe. Sifa yake ya pili, baada ya kuonekana ni mtu ambaye ni mrekebishaji, anaweza kutengeneza, anaweza kuangalia mahala pana madhaifu, alisimamia kazi. Ndugu zangu, hakuna kazi isiyosimamiwa. Jina la Mungu litukuzwe. Amen. Kila kitu kilichofaulu lazima kina watu wanaosimamia. Bible inasema Nehemia alikuwa pia ni msimamizi wa ujenzi wa hekalu na kuta za Yerusalemu, na alifanya hivyo katika uaminifu sana. Sasa wakati huu ndipo anasema habari za Nehemia mwana wa Ikalia katika mwezi wa Kisleu mwaka wa 20. Mwezi wa Kisleu katika kalenda ya nyakati ile ni mwezi wa 10. Mwezi wa Kisleu, mwezi wa 10. So katika huo mwezi wa 10, katika siku ya 20, nilipokuwa Shushani ngomeni, Hanania mmoja wa ndugu zangu akanijia, yeye na watu wengine waliotoka Yuda, nami nikauliza habari za Wayahudi waliopona hawa watu waliosaliwa katika habari za Yerusalemu. Bible inasema katika mwezi wa Kisleu, katika siku ya 20, Nehemia alikuwa huko Shushani ngomeni, akajiwa na ndugu zake mojawapo Hanania mmoja wa ndugu zake, akawajia na watu wengine waliotoka Juda na Benjamin. Akauliza, je, habari za nyumbani ziko vipi? Na kuta za Yerusalemu ziko vipi? Na hekalu liko namna gani? Hawa watu waliosalia wako katika hali gani? Watu uhamisho waliosalia huko katika wilaya ile wamo katika hali gani? Wakamwambia, hawa watu wamo katika dhiki na mashtumu, na kuta za Yerusalemu umebomolewa na malango yake yameteketezwa kwa moto. Bible inasema Hanania na wale ndugu waliomjia kutoka Juda wakamwambia Nehemia, hawa watu waliosalia na masalio waliobakia na kuta za Yerusalemu na malango yake wamo katika hali duni na wamo katika madhaifu mengi. Kwa nini? Kwa sababu kuta na malango za Yerusalemu zimemomolewa na watu hao wamo katika aibu na mashtumu, na si hivyo tu, malango yake yameteketezwa. Bible inasema Nehemia aliposikia maneno hayo akaketi, akalia, akaomboleza siku kadha wa kadha, akafunga, akaomba mbele za Mungu wa mbinguni. Bible inasema Nehemia aliposikia habari ya kuta na malango za Yerusalemu na mambo yale yamefanyika na mambo yale yametendeka, akalia, akaomboleza siku kadha wa kadha. Hai inaonyesha jinsi gani mtu alivyo na moyo na mzigo wa huduma na utumishi. Bwana asifiwe.
Amen.
Jinsi gani mtu alivyo na huduma na moyo wa utumishi katika kazi. Nimetangulia kuambia Nehemia alikuja kama mfariji, alikuja kama Msimamizi na kuleta marekebisho. Aliposikia kuta na malango za Yerusalemu zimebomolewa na katika mashtumu mengi, kama mtu aliye na mzigo, kama mtu ambaye ana huduma ya kusimamia kazi aliyotaka kuisimamia, Bible inasema aliomboleza. Sijui ndugu zangu, tunapoona madhaifu na mashtumu, ni kitu gani mimi naweza kufanya? Bible inasema huyu Nehemia aliposikia habari za kuta za Yerusalemu na malango yake yameondolewa na kuta zimeteketezwa, akaketi chini, akalia, akaomboleza. Alipokumbuka malango za Yerusalemu, alipokumbuka kuta za Yerusalemu, mtu ambaye ana mzigo wa huduma na utumishi, akalia, akaomboleza, akaomba Mungu wa mbinguni, akasema, nakusihi ee Mungu wa mbingu, Mungu mkuu na mwenye kuogofya, wewe mwenye kutimiza agano lako na rehema zako kwa hao wampendao na kuzishika amri zako. Unaona, Nehemia anaingia katika magoti. Nehemia hakuwa mtu aliyefurahia madhaifu na mashtumu ya watu. Aliingia katika magoti. Mwanzo aliketi, akalia, akaomboleza, akamwomba Mungu wa mbinguni. Na tunaona maombi anayoomba Nehemia, anasema, ee Bwana, nakusihi Mungu wa mbinguni, wewe Mungu mwenye kuogofya, wewe mwenye kutimiza agano na mwenye kutimiza rehema zako kwa hawa mpendao, na wewe unazishika amri zake. Ee Bwana, tega sikio lako, macho yako Bwana yafumbuke, upate kuyasikiliza maombi ya mtumishi wako ninayoomba mbele zako wakati huu mchana na usiku kwa ajili ya wana wa Israeli. Bible inasema Nehemia aliketi akamwambia Bwana mwenye kuogofya, wewe mwenye kutimiza ahadi zako, mwenye kutimiza rehema zako, na kuomba leo mchana usiku. Ee Bwana, tega sikio lako, macho yako yafumbuke, upate kusikiliza maombi ya mtumishi wako anayekuomba leo. Uangalie hali tulionayo na madhaifu tulionayo. Na hapo Nehemia alipomaliza kuomba, Bible inasema akawatia watu faraja, akawatia moyo, akawaambia basi ni wakati wetu mzuri ambapo tunaweza tukajenga ukuta. Bible inasema wakaingia kwenye kazi, Nehemia akiwa mstari wa kwanza. Jumapili iliyopita tuliona kwamba Ezra aliongoza makuhani na Walawi na watu wengine wote wakaanza kujenga kuta na malango za Yerusalemu na wakaanza kujenga hekalu. Na tukaona ya kwamba Ezra akawaeleza watu, hata mtu mdhaifu na maskini aliye miongoni mwenu na hata na mtoto, kila mmoja asaidiwe na mtu angalau fedha ama dhahabu moja, ili kwamba kila moja anaweza kuingia katika huduma ya kazi ya ujenzi wa hekalu. Tukaona Ezra akiwatia watu moyo, akasema hata mtu aliye mdhaifu na mtu aliye maskini miongoni mwenu na hata yule mtoto miongoni mwenu asaidiwe na mtu dhahabu ama fedha, ili kwamba zote tuingie katika kujenga ukuta. Hapa naye Sanbalati hapa napo Nehemia anawatia watu moyo, anawaambia ijapo ni hivyo, ijapo watu hawa wamo katika madhaifu na mashutumu mengi, lakini lazima tujenge tena ukuta na malango na tujenge hekalu. Nehemia akasimamia kazi ile ya ujenzi. Lakini katika sura ya 4, kama siku za Ezra, washauri walipotengenezwa na wapinzani wakawekwa ili wasiendelee na huduma, na kazi ya Mungu ikasimama katika siku za mfalme Koreshi mpaka katika siku za mfalme Dario. Hata pia katika siku za Nehemia bado upinzani uliinuka. Unaposoma katika mstari wa 4, katika sura ya 4 mstari wa kwanza inasema, Lakini ikawa Sanbalati aliposikia kwamba tulikuwa tukije, lakini ikawa Sanbalati aliposikia kwamba tulikuwa tukijenga ukuta, akaghadhabika, akaingiwa na uchungu sana, akawadhihaki Wayahudi, akanena mbele za ndugu zake, akanena mbele za ndugu, mbele ya jeshi la Samaria, akisema, Wayahudi hawa wanyonge wanafanyaje? Wanajifanyizia boma, wakatoa dhabihu, watatoa dhabihu au watamaliza katika siku moja? Je, watafufua mawe katika chungu hizi na kifushi? Hawa ni watu wanaitwa waliovunja moyo. Nehemia ameingia katika kazi, ametia watu moyo, lakini Sanbalati na Tobia na Geshem, watu ambao waliona kwamba watu hawa hawawezi, waliona ni watu wadhaifu, ndipo anasema, je, watu hawa ni wanyonge, wanafanya nini? Watajifanyia boma, watatoa dhabihu. Waliwaona watu ambao ni wadhaifu kiasi ya kwamba Tobia na Sanbalati na Geshem wakawaambia, hata kile ambacho mnachokijenga, hata mbweha akikwea juu yake angeweza kubomoa. Lakini Nehemia, mtu ambaye ni wa faraja, aliwaambia, ndugu zangu, msife moyo, tutajenga kuta za Yerusalemu, tutajenga malango yake na tutamaliza, na nyumba hii tutaiweka wakfu kama yalivyo makusudi ya Mungu. Akawaambia watu, fanyeni kazi, tieni bidii, ili tuone ya kwamba tunaweza kufanya huduma hii na kazi hii iliyoachwa katika siku za Koreshi, ikaachwa katika siku za mfalme Dario. Naye Nehemia ameingia katika awamu ya tatu ili wajenge ukuta huu na waweze kumaliza hekalu. Na tunaona baadaye katika muktadha mwingine ambapo sitazungumza kwa sasa hivi, tunaona hekalu hilo ilikuja ikakamilika na ikakuja ikafunguliwa rasmi. Jina la Mungu litukuzwe. Kujenga ukuta wa Yerusalemu inahitaji watu Bwana ameamsha mioyo, inahitaji watu ambao wana moyo,
Amina.
inahitaji watu ambao Mungu ameamsha mioyo yao, kama jinsi tulivyosema wiki iliyopita. Mungu hafanyi kazi sana na watu wengi, lakini anafanya kazi na watu Bwana ameamsha mioyo yao. Jina la Mungu litukuzwe.
Amen.
Siku moja Gideoni, Mungu alimwambia, ili uweze kufaulu katika vita, watu hawa ulionao ni wengi sana. Nitakufanyia mtihani, wachukue wapeleke kule mtoni wakanywe maji, wakavunje kiu chao. Na nitakupa ishara ya watu ambao utaingia nao vitani, maana ukiwa na watu hawa ukishinda katika vita utasema ni kwa sababu nilikuwa na watu wengi. Na maandiko inasema si kwa nguvu, lakini ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Akawapeleka watu kunywa maji, akamwambia watakao weka silaha zao chini na wakunywa maji kwa kuramba maji kama mbwa, watu hao usiende na wao vitani. So unaweza kuona amewapeleka watu mtoni wakanywe maji. Kama nimeshika vitu hivi viwili, ndizo silaha zangu, na haya ndiyo maji. Tumepelekwa mtoni tukanywe maji. Sisi ni jeshi kubwa, tumepelekwa mtoni tunywe maji. Anamwambia, nataka nikuonyeshe watu utakaofanya huduma na utumishi na wao. Ni watu walio tayari. Utakapofika pale mtoni, wale watu utakaofanya kazi na wao ni wa aina hii. Utakaona watu hawa wameweka silaha zao chini na baadaye wainame kunywa maji na kuramba maji kama mbwa, wameweka silaha zao chini. Watu hao usiende na wao katika vita, maana utashindwa vitani, kwa sababu adui akitokelezea watafanya nini? Na vitu ziko chini. So akawaambia watakaokunywa wameweka silaha zao chini, usiende na wao vitani. Lakini watu hawa ndio utakaoenda nao vitani.
Watakaoshika silaha zao kwa mkono na baadaye watakunywa maji kwa mkono mwingine. Lakini kwenye mkono wameshika silaha zao. Watu hao ndio utakaokuwa tayari na wao kwenda vitani. Watu wakawa wengi, walikuwa zaidi ya 600, wakapungua mpaka watu 300 ambao huyu Nehemia, huyu mtumishi wa Mungu Gideoni alioenda na wao katika vita. Ndugu zangu, watu wanaoenda vitani ni watu walio tayari, watu ambao Bwana ameamsha mioyo yao. Nehemia akawaeleza watu kama Hagai na Zakaria walivyowatia watu moyo. Nehemia naye kama Myahudi na kama mzee wa Kiyahudi na kama mtu ambaye ni wa faraja na kama mtu aliyetaka kusimamia kazi, aliwatia moyo akawaambia, ndugu zangu, kuta na malango za Yerusalemu bado tutayajenga. Nataka nisome katika sura ya 5. Katika sura ya 4 mahali niliachia, samahani. Na mstari wa 16 inasema, ikawa tokea wakati huo nusu ya watumishi wangu waliotumika katika kazi hiyo, na nusu yao wakaishika mikuki na ngao na pinde na darii na maakida, walikuwa nyuma nyuma ya nyumba yote ya Yuda. Watu wale waliojenga ukuta na wale waliochukua mizigo wajitwike wenyewe. Kila mtu alifanya kazi kwa mkono moja, na kwa mkono wa pili alishika silaha yake. Na wajenzi kila mtu alikuwa na upanga wake umefungwa ubavuni mwake. Ndipo walipojenga, naye alipiga baragumu ilikuwa karibu na mimi. Watu hawa Nehemia anawaambia, nitawasimamia mie, lakini sisi nasi tutaingia katika huduma na kazi. Ijapo Sanbalati na Tobia na Gerishom wameinuka kinyume chetu na kusema hata kile tunachojenga hata mbweha akipanda juu yake ataweza kuangusha. Nehemia aliwatia watu moyo, akawaambia, kwenye mikono yenu shikeni silaha, nanyi mtakuwa mkijenga. Mkono mmoja pia una silaha kama wakati wale wa kina Gideon na wengine. Mkono wenu mfike silaha, nao maakida watakuwa nyuma yenu, watakuwa pia wamejenga, na kwenye viuno vyao watakuwa na visu tayari kukabiliana na adui yoyote angekuja kuwavunja moyo, mpaka wakati ambapo kuta za Yerusalemu zitakapoisha na malango yake yatakapokuwa yamekamilika. Katika sura ya 5 ambayo sitasoma, unamuona Nehemia amesimamia vizuri huduma hiyo na amesimamia vizuri kazi hiyo, na alikuwa na mambo matatu Nehemia aliyoangalia mpaka ukuta wa Yerusalemu ujengwe. Nimewaambia kila kitu kinachofaulu lazima kina usimamizi ulio bora. Jina la Mungu litukuzwe. Nehemia alikuwa na mambo haya matatu, ama alikuwa na sifa hizi tatu katika kusimamia kazi hii. Mojawapo ni unyenyekevu. Amen. Alikuwa na
Unyenyekevu.
unyenyekevu. Wanaotumika katika huduma ni unyenyekevu. And number 2, wajibu wake ulikuwa ni kusimamia fedha. Sema fedha. Kwa hivyo kila kitu kinafaulu pia kina fedha. Lakini pia kilikuwa na wasimamizi na waangalizi walioangalia kila chochote kilichotolewa kiliingia katika huduma na kiliingia katika kazi. Alisimamia mambo hayo. Na jambo la tatu Nehemia aliangalia ni ule uaminifu, kwamba huduma hii itafanywa kwa uaminifu. Akakuwa na unyenyekevu, akasimamia fedha vizuri na akasimamia kwa uaminifu mpaka wakati ambapo kuta za Yerusalemu na malango yake yalipokuwa yakikamilika. Ndugu zangu wa Kristo, Bwana ametuleta wakati na nyakati kama hizi, na kama katika pia siku za Nehemia na katika siku za kina Ezra, ambaye tumesema alikuwa mwandishi na alikuwa kuhani na alikuwa mwanasheria, walijenga ukuta huu. Na unaona katikati ya mfalme Koreshi kazi ya Mungu ilisimama kwa miaka 5 mpaka wakati wa mfalme Dario.
Na baada ya Dario kuja wakasongesha, na baadaye Nehemia akaja akakamilisha. Na tunaona baada ya miaka kadhaa basi hekalu na nyumba ya Mungu ilikuwa imekamilika, maana kulikuwa na watu waliotia watu moyo na watu ambao Bwana alikuwa ameamsha roho zao. Ndugu zangu, mfano huu nauleta kwa nini? Ya kwamba hata na sisi kwa kadiri na kwa wakati na majira kama tuko nayo, Bwana anahitaji watu ambao wana uaminifu, watu ambao kutoka ndani ya mioyo watatia wengine moyo na kuona kwamba tunaweza tukafanya huduma hii na kazi hii kwa kadiri Bwana anavyosaidia mioyo yetu, kwa kadiri Bwana anavyosaidia moyo wako, kwa kadiri Bwana Mungu anavyotuwezesha ili kufanya huduma na utumishi. Bible inasema, ama ni Mswahili alisema aje? Hata katika pia kutoa ni moyo, sijui huyo Mswahili aliweka aje, lakini hivyo ndivyo ilivyo. Hebu mtu anisomee katika Wakorintho wa pili nikimaliza, na mwingine atakuwa tayari anisomee Marko 12:41 na 44, nimalizie kwa hayo mawili. Nani atakayenisomea Wakorintho wa pili? Tuondoe katika siku za Ezra tuje katika siku za Agano Jipya. Basi nikimalizia ili tuwe na wakati mzuri. Tulisema kabla jua halijakuwa kali tuwe tunamaliza ibada zetu. Wakorintho wa pili 9, nani anasoma?
Tisa ngapi?
7. Sababu teremke mpaka 9.
Inasema, kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo wa ukunjufu. 8. Na Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi, ili ninyi.
Umeanza ngapi dada?
7, niko 8.
Aha. Na ukianza 6, anza 6 tuone.
Lakini nasema neno hili, apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. 7. Kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo wa ukunjufu. 8. Na Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi, ili ninyi mkiwa na riziki za kila namna siku zote, mpate kuzidi sana katika kila tendo jema. 9. Kama ilivyoandikwa, ametapanya, amewapa maskini, haki yake yakaa milele.
Amen. Huyu ni Mtume Paulo akinena kanisa la Korintho, na katika huo mstari wa 6 anasema, apandaye haba huvuna haba, apandaye kwa ukarimu, apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana yeye apenda anayetoa kwa moyo wa ukunjufu. Kilichosaidia katika siku za Ezra ni watu walikuwa na moyo wa kupenda, wakafanya kazi kwa hiari yao, na Bible inasema aliyesimamia akasimamia kwa uaminifu, waliojenga wakajenga kwa uaminifu, na waliofariji na kutia moyo kama nabii Hagai na Zakaria wakafanya hivyo, maana Bwana alikuwa ameamsha mioyo yao. Nazo katika siku za Agano Jipya, Mtume Paul akinena Korintho anawaambia, atakayepanda kwa haba huvuna haba, lakini apandaye katika ukarimu, katika huduma na utumishi, atavuna kwa ukarimu. Kila mtu na atende kama alivyokusudia. Kila mtu na afanye kama alivyokusudia anapomtumikia Mungu katika huduma ile na katika ule utumishi, kwa moyo safi na moyo mkunjufu, ili kwamba Mungu ajaze kila neema kwa wingi, ili nanyi mkiwa na riziki na kila namna siku zote mpate kuzidi sana katika kila tendo njema kama ilivyoandikwa. Tunapofanya huduma kwa uaminifu, Mtume Paulo ameahidi ahadi ya kipekee. Tumeona pale katika siku za Ezra, tuliona kwamba ilikuwa ni kuonyesha uaminifu wa Mungu na ahadi za Mungu na hali ama na urejesho wa kiroho, na kwamba Mungu alikuwa na ahadi kwa ajili ya watu hawa walipokuwa wakimtumikia kwa uaminifu.
Mtume Paulo akirejelea jambo hili anasema kwamba na Mungu aweze kuwajaza kila neema, kila Mungu aweze kujaza kila neema. Tunapomtumikia Mungu, Bwana hutuachilia katika neema mbalimbali. Praise be the name of the living God.
Amen.
Bwana hutuachilia katika neema mbalimbali kwa kadiri tunavyofanya kwa kusudi la moyo, kama mtu alivyokusudia katika moyo wake.
Neema.
Ndugu, tunapofanya huduma na utumishi, inahitaji kufanya kwa uaminifu kwa kadiri ya neema atakayotuwezesha ama atakayokuwezesha, ili kuona kwamba tunaweza kufaulisha huduma na kazi na utumishi, na kwa kadiri ya neema ya Mungu Bwana atatuneemesha tofauti tofauti. Hiyo ingine nasemaje katika Luka 12, tunisomea 41, nimalize na hiyo na mstari wa 44. Marko, ni Marko? I think Marko, samahani, Marko 12 41 na 44.
Nasema, naye akaketi kulielekea sanduku la hazina, akatazama jinsi mkutano watiavyo mapesa katika sanduku.
Inasema
Matajiri wengi wakatia mengi. Akaja mwanamke mmoja mjane masikini, akatia senti 2, kiasi cha nusu pesa.
44, endelea.
Akawaita wanafunzi wake, akawaambia, amin nawaambia, huyu mjane maskini ametia zaidi kuliko wote wanaotia katika sanduku la hazina. Maana hao wote walitia baadhi ya mali iliyowazidi, bali huyu katika umaskini wake ametia vyote alivyokuwa navyo, ndiyo riziki yake yote pia.
Amen. Yesu pale tumemwona Mtume Paulo na tumeona katika siku za Ezra, tumalize pia katika siku za Yesu. Bible inasema watu walikuwa katika huduma na katika utumishi, na Mungu aliona kile uaminifu wa kila mmoja. Samuel atufundisha uaminifu kama tulivyoona katika Ezra, kulikuwa na ule uaminifu na kuonyesha huduma na kuonyesha urejesho wa kiroho. Na katika siku za Yesu pia watu walikuwemo katika huduma, na walipokuwa wakifanya huduma, Yesu anaonyesha mfano, anasema palikuwa na mama moja ambaye alikuwa hana uwezo wowote, lakini kwa kadiri ya hali zake alivyokuwa navyo, Bible inasema alitoa vyote alivyokuwa navyo kwa kadiri ya neema Mungu alikuwa amemsaidia, naye akatoa chochote alichokuwa nacho. Yesu akawaita wanafunzi akamwambia, katikati yenu huyu dada, huyu mama ndiye aliyefanya zaidi, maana ametoa vile ambavyo Bwana amempatia na ametoa vyote kwa utukufu na wa Mungu na kwa neema na kwa kadiri Mungu amemwezesha. Hii inaashiria nini, ndugu zangu wa Kristo? Bwana anatuhitaji kufanya kwa mioyo yetu. Jina la Mungu litukuzwe. Kwa kadiri Bwana anatuwezesha, kwa kadiri Bwana anavyokuwezesha, tuone kwamba tunaweza kufaulu katika huduma na katika utumishi. Si Mungu awabariki sana.
Amen.
Si Bwana awabariki.
Amen.
Nilisema sitaki kukawia ili tusiwe na jua kali na joto jingi, lakini Bwana atujalie kufanya kile ambacho Bwana anataka tufanye. Amen.
Amen.
Sasa kabla sijaketi chini, tutoe sadaka zetu kwa